Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezo wa robo fainali wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club kutokea nchini Tanzania wakienda kumenyana na klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns kutokea Afrika ya Kusini, ambapo mchezo huu kwa mujibu wa ratiba unatarajiwa kuchezwa siku ya Jumamosi ya tarehe 30 ya mwezi wa 3 mwaka 2024 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo kwa upande mwingine Yanga ndiye ambaye atakwenda kuwa mwenyeji katika mchezo huu wa mkondo wa kwanza. Fahamu kuelekea katika mchezo huu tunaona maandalizi kwa upande wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club yanaendelea, bila kusahau maandalizi kwa upande wa klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns yanaendelea. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakwenda kuvikutanisha vilabu ambavyo kwa sasa vinafanya vizuri katika bara la Afrika. Sasa fahamu kwa upande mwingine tunashuhudia siku ya leo wachezaji wa klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns ambao walikuwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Afrika Kusini pale nchini Algeria, basi wachezaji hao wameweza kuwasili salama salmini katika ardhi ya Tanzania kwa ndege binafsi ambayo moja kwa moja imeweza kutua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo siku ya leo tunashuhudia wachezaji wa klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns wameweza kuwasili katika ardhi ya Tanzania kwa ajili ya kuja kujiandaa na mchezo dhidi ya Yanga Sports Club, mchezo ambao kwa upande mwingine unavuta hisia za mashabiki wengi kutokana na jinsi ambavyo ubora waliokuwa nao Mamelodi, bila kusahau ubora ambao waliokuwa nao Yanga. Ikumbukwe kwa upande mwingine historia inaonyesha head to head timu hizi zimewahi kukutana mara mbili mwaka 2001. Katika mara mbili hizo, mchezo ambao ulichezwa hapa nchini Tanzania, Yanga na Mamelodi Sundowns uliweza kumalizika kwa sare ya magoli 3-3, lakini Yanga walipoenda pale Afrika ya Kusini waliweza kupoteza kwa magoli 3-2. Sasa hivi Yanga imebadilika, ni timu kubwa ambayo ina wachezaji wakubwa ambao kwa upande mwingine wanaweza kufanya jambo lolote lile katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kikosi cha timu ya soka ya Mamelodi Sundowns kimeweza kuwasili fulu mkoko na wachezaji wake wote ambao ni tegemeo katika kile kikosi chao cha kwanza, na tunashuhudia kwa upande mwingine kikosi cha timu ya soka ya Mamelodi Sundowns mara baada ya kuwasili kupitia kocha wao Rulani Mokwena, kwa upande mwingine ameweza kuzungumza na kusema kwamba wanaiheshimu Yanga, ni klabu kubwa, klabu ambayo kwa upande mwingine imefanya mambo makubwa kwa sasa katika soka la Afrika. Kwa hiyo wao kama Mamelodi Sundowns wamekuja kuja kushindana na wao wanachoahidi wanahitaji kupata ushindi. Kwa hiyo ni mkwara mzito ambao Rulani Mokwena ameweza kuupiga kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Na ikumbukwe kwa upande mwingine klabu ya Mamelodi Sundowns imeripotiwa kuwa kiungo wa mshambuliaji mwa Argentina Junior Leandro Mendieta na mlinda mlango tegemeo Ronwen Williams, Thapelo Maseko pamoja na Teboho Mokoena ni majeruhi, huku kiungo mshambuliaji Themba Zwane akiukosa mchezo huo kutokana na kadi tatu za njano, lakini pia imeelezwa naye pia ni majeruhi. Hii ni habari ambayo kwa upande mwingine imeweza kuzuka mara baada ya kikosi hiki kuwasili katika ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo huenda hii kwa upande mwingine ukawa ni mtego, kwa sababu ukiangalia wachezaji wote wameweza kusafiri, manake wanajaribu kuwatoa Yanga mchezoni, lakini tunaamini Yanga ni klabu kubwa ambayo kwa upande wake nayo pia imejipanga ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kwa hiyo wanaamini kwamba moja kwa moja vitu ambavyo tunavishuhudia Afrika ni ile mambo ya kutoana kwenye mchezo. Kwa hiyo ndio hivyo, Yanga Sports Club nao pia wanajua kuna mtego ambao unategwa na klabu hii. Kwa hiyo habari kubwa ni kwamba klabu hii imeweza kuwasili salama salmini katika ardhi ya Tanzania, huku kocha wao akiwapiga mkwara mzito Yanga Sports Club kwamba wao wanataka kwenda kupata ushindi. Lakini tunaona taarifa nyingine ni kwamba klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns imesema kuna wachezaji wao ambao wana majeraha. Kwa hiyo tunaona huenda hizi zikawa ni mfigisu za hapa na pale kujaribu kuwatoa Yanga mchezoni. Bwana, kama ni mdau unaamini Yanga atakwenda kufanya vizuri Mtanzania, like video yetu kisha tuende kwenye comment section katuambie kwa upande wako unaitakia klabu ya soka ya Yanga ushindi wa goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.